Kwanza ni kwamba zote tunatumwa kama Nabii Ezekieli, na Mungu anatambua na anajua ugumu wetu, na kwa hivyo anapomtuma Nabii Ezekieli anamtayarisha kwanza. Najua unaenda kuhubiri, lakini ujue uwezekano wanaweza kusikia ama wakose kusikia. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo leo zote tunatiwa nguvu kama Wakristo. Ujue kama Mkristo utakubalika na mahali utakataliwa, kwa sababu unakuwa ishara ya contradiction. Na ujumbe wa pili ambao leo masomo yetu yanatuelekeza ni kuhusu habari ambayo Mtakatifu Paul ametuambia. Mungu anatufanya wenye nguvu katika udhaifu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa wiki moja hivi tumekuwa tukisoma kitabu cha Nabii Amosi, na Nabii Amosi amekuwa akiwahubiria watu wa the Northern Kingdom, Israel, kwamba Mungu amekasirika na kwamba Mungu atawaadhibu. Kumbuka Amosi alitoka Juda, the southern part, na ametumwa kwenda kuhubiri the northern part of Kenya, katika nchi ya Israel. Kwa hivyo ameenda north, mahali iko makabila 10 ya Israeli. Na ujumbe mkubwa wa Amosi, kama tunavyojua, message kubwa ya Amosi imekuwa kutetea haki za wanyonge, social justice. Na ni kwa nini Mungu amekasirika? Kwa sababu wanyonge kati yetu wanaendelea kunyanyaswa na wale ambao wako na nguvu. This is around miaka 600 kabla ya Yesu na miaka 2000 baada ya Yesu, ujumbe wa Amosi bado uko hai. God is good. Kwa hivyo yale Amosi alikuwa akipiga kelele mpaka leo yanaendelea, na kwa hivyo sauti ya Amos is still alive mpaka leo. Amos na Hosea walihubiri wakati mmoja, na najua kuanzia kesho tutasikia habari pia ya Hosea, sababu Hosea na Amos walihubiri the same time. So ujumbe mkubwa ni kwamba Mungu atatuadhibu na hasira yake imewaka kwa sababu hatutendeani haki. Na Amos ametumia mifano kadhaa. Amesema watu wema ambao ni maskini wanauzwa bei ya slippers, sandals. Sababu gani? Hawana chochote. Watu wale maskini sababu wamechotwa na auctioneer, vitu vyao ambavyo wamechotwa ndivyo wanavyoona wale walio na nguvu wakizitumia. Tumsifu Yesu Kristo. Sijui ama umeshamsikia ama wengine tumepitia, labda umechotwa na group ama umechotwa na whichever, halafu unaona the only suit ilikuwa ni wanaume, kale kasuti kako unakaona na chairman wa group. Are we there? That is exactly what is Amos is complaining about. Huyu mnyonge anaona ile ilikuwa tumaini lake la mwisho, analiona likitumiwa na yule aliye na nguvu. Kenya siyo hadithi mpya. Tumeona mtu ambaye shamba lake limechukuliwa na sababu hana nguvu na ako na title ya ukweli, anaona shamba lake likienda na anaenda kukodesha kama mtu hakuwa na kitu, na hiyo story inakuwa kawaida kawaida.
Hii ndiyo story inakasirisha Amos na ambayo imefanya Mungu atume Amos amwambie, enda ambia watu wangu. Amos ameongea juu ya watu wanaolala kwa vitanda ambavyo vimeundwa na pembe. Hiyo is a very expensive and comfortable bed. Vitanda ambavyo vimeundwa na pembe wanalalia, lakini kuna watu wanalala kwa sakafu. Mungu ni mwema. Zaidi wanalala hata hawana blanketi, na blanketi zao zinafunika watu waliowachota. Wiki hii amemaliza kwa kusema hata wengi wanauliza Sabato itaisha lini? Mfungo utaisha lini? Kwetu kama wakati wa Kwaresma utaisha lini ili turudi kwa soko tukauze? Hawana nafasi ya Mungu, mbali wanaangalia tu biashara. Lake la muhimu zaidi, wamekarabati ratili zao, na kwa hivyo vipimo ambavyo wanauzia watu wale maskini sio kilo zilizo halisi. Mungu ni mwema. Kwa hivyo hii ndio imekuwa maudhiko ya nabii Amosi, na leo baada ya hiyo ujumbe tunaambiwa Amosi ilibidi afurushwe kutoka Northern Kingdom, akaambiwa rudi kwenu. Nani alichochea? Kasisi ambaye alikuwa akiongoza ibada katika shrine iliyokuwa Northern Kingdom ya Betheli, shrine ambayo ilikuwa imeanzishwa na mfalme Jeroboam kuwazuia watu kutoka Israel kuja Juda, sababu alitaka hela fulani na population movement iwe ndogo, watu wasije Juda ili wasiweze kuanza kupoteza allegiance to his kingdom. Na kwa hivyo polepole Mungu amekasirika, na ndiposa Amosi akaambiwa lazima utoke. Kwa nini? Anaambia watu ukweli, na mwishowe akawaambia ujumbe wa Mungu ndio huu: kwa sababu ya matendo yenu na maisha yenu, basi Mungu ameamua lazima atawachapa kiboko. Kiboko kipi? Atatuma Wababiloni waje wawachukue muwe mateka. Ujumbe huo haukuchukuliwa vizuri kwa sababu walionekana msaliti. Kasisi Amazia anamwambia Jeroboamu aje, anamwambia Jeroboamu mambo iko sawa, lakini huyu nabii Amos anachochea watu, na kwa hivyo ni vyema afurushwe. Na tunajua Amos akafurushwa arudi kwao Juda, kwa sababu ujumbe wake unakera mioyo na mawazo ya wale ambao wana nguvu zaidi. Lakini kabla hajatoka alitangaza haya: one, mtapelekwa uhamishoni. Two, wewe Jeroboamu na watoto wako mtakufa vitani. Three, mke wako atakuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua kuna mambo mengine kutamka kwa kanisa sana si mzuri. God is good. Lakini sababu iko kwa Biblia imeandikwa, sio mimi. Akaambiwa mke wako atakuwa kahaba. Na kesho, kuanzia kesho tutasikia nabii Hosea akiitwa. Kesho.